Lake halipo katika kitabu cha uzima wa milele. Huyo mtu hawezi kusonga mbele, kuna siku atadondoka tu. Lakini Biblia inatofautisha hapa kwamba ni kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa upya na kufanywa upya na Roho Mtakatifu mwenyewe. Tuangalie tena, bado tunaangalia tofauti kati ya mageuzi ya tabia na kuzaliwa upya. Kubadilisha mageuzi ya tabia, kubadilisha matendo ya nje tu, matendo ya nje. Ile mageuzi ya tabia ni kwamba kubadilisha matendo ya nje peke yake, kwa maana maneno, mwenendo, mavazi. Unakuta mtu alikuwa anavaa hivi, sasa hivi anavaa nguo zenye heshima, maneno yake kidogo anajitahidi, mwanzo alikuwa hivi, lakini ni kwa nje tu, lakini ndani bado yale mawazo mabaya, yale mawazo yote yanayotoa matunda ya uovu bado yapo, bado ni Sauli yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Bado hajabadilika, bado hajapata asili ile mpya ya Kristo, bado ni yule yule, ameungana pamoja na Shetani. Sasa bado moyo wake haujabadilika tu. Bwana Yesu alitumia mfano mzuri sana wakati anawaambia Mafarisayo. Tusome katika ile Mathayo 23 mstari wa 27. Anafananisha sasa mtu wa namna hii ni kama makaburi ambayo nje yamepambwa vizuri sana, lakini kwa ndani imejaa miili ya binadamu, kuna uovu, kuna kila namna. Lakini kwa nje huyo mtu ukimtazama unamuona ni mtu ambaye kwa kweli huyu ni mtu mtoto wa Mungu, lakini ile chemchemi ambayo ya ndani. Na Mathayo 23 mstari wa 27.
Mathayo 23 mstari wa 7 inasema, 27 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
27. Kwa sasa hapa Bwana Yesu anatuambia, anatoa ule mfano sasa kwamba mtu yule ambaye anabadilika, kulikuwa kuna badiliko la matendo ya nje, maneno, tabia zake, mavazi. Kwa hiyo imebadilika kwa nje, lakini moyo wake bado ni ule ule. Utakuta sasa mtu wa namna hii hata dhambi anafanya kwa kujificha, akiwa mazingira mengine ambayo hakuna watu wanaomuona. Kama ni mwasherati atakuwa mwasherati, ni mwongo atakuwa mwongo, kama ni na tabia zote zile, mdanganyifu atakuwa mdanganyifu, atakuwa tabia zote zile ambazo zimejaa zitakaa. Kwa sababu gani? Asili aliyonayo si ile asili mpya. Ndio maana Bwana Yesu sasa anatoa mfano, anawaambia Mafarisayo, ninyi mbele za watu mnaonekana ni watu ambao kwa kweli ni watakatifu, na watu wanapowaona, wanapowatazama. Sasa Bwana Yesu yeye anaona mioyo, anaona mbali zaidi tunavyoona sisi. Sasa anawarudia wale, anawaambia msiwe kama Mafarisayo. Sasa tuangalie asili mpya yenyewe, ubadilisha moyo kwa asili ya ndani kabisa. Kwa hiyo Roho hubadilisha, Roho Mtakatifu ndiye anayebadilisha ndani kabisa, na akitoa moyo wa mawe, moyo wa jiwe, na kutupa moyo laini, moyo wenye utii, moyo wa kutii sheria za Mungu kwa asili yake. Tumesoma ile andiko la Ezekieli 36 mstari wa 26 na 27. Tusome tena, tusome tena, turudie. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usisinzie, tunajifunza ili kupata maarifa. Amina. Ezekieli 36 mstari wa 26 na 27.
Ezekieli 36 mstari wa 26 na 27 unasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, Nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, usipokuwa na huyo moyo mpya, Roho wa Bwana akiwa ndani yako, haiwezekani kabisa kuzishika sheria za Mungu. Haiwezekani, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lakini pia mageuzi ya tabia, utofauti mwingine ni ya muda tu. Jamani, mabadiliko yanakuwa yanadumu kwa muda fulani tu, pale ambapo huyo mtu anaonyesha bidii. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba kuna nyakati ambazo mtu anaonyesha bidii sana kiu, sasa anaonyesha mabadiliko kwa wakati huo, kwa sababu ya ile bidii ya muda, bado asili ni ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kujua nini maana ya umuhimu wa Roho Mtakatifu, ambaye yeye ndio msingi wa utakatifu. Pasipo yeye hata tuweke juhudi zetu na hatuwezi kumpendeza Mungu, bado tuna asili ile ile. Kwa hiyo sasa mabadiliko ya namna hii yanakuwa ni ya muda tu, ni yale ya pale kipindi ambacho mtu anajitahidi, kile kipindi anajitahidi. Sasa kama anajitahidi kwa Mungu, kuna wakati atachoka, atarudi kwenye asili yake. Biblia inatuambia nini? Hebu tuangalie, anamtumia mbwa ambaye tayari amerudia matapishi yake kwenye garagara. Tuone Petro wa pili, Petro wa pili 2 na ile mstari wa 22. Petro wa pili 2 na mstari wa 22.
Petro wa pili sura ya pili mstari wa 22 nasema, lakini mmetukia kwao sawa sawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niwaombe somo hili la Roho Mtakatifu tulisikilize kwa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio msingi wa maisha yetu. Pasipo yeye hata tujitahidi katika nguvu zetu, hakuna atakayeweza kumpendeza Mungu kwa nguvu zake, hayupo. Kwa sasa hii inakuwa ni ya muda tu mabadiliko, lakini baadaye huyo mtu anarudi tena katika hali ya dhambi, kwa sababu ile asili ya dhambi bado ipo ndani, bado ni yule yule, moyo haujabadilika. Sasa katika kuzaliwa upya inakuwa tofauti, kulikuwa ni kwa muda mfupi, lakini sasa ile hali ya utakatifu inakuwa ni ya milele, inakuwa ni ya milele, ni kazi ya kudumu ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe ndio anazalisha maisha mapya yasiyopotea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani, na wote hapa tutajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati tunamaliza hili somo, tutahakikisha tunang'ang'ana kwa maombi, tutahakikisha tunamlilia Mungu. Wewe tu mwenyewe uamue utamfungulia mlango, lakini Mungu huyu anayesikia na wengi hapa tumeshabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshabadilishwa, ila ataendelea kujidhihirisha zaidi na zaidi, na wewe mwenyewe utajua kabisa kwamba utashuhudia ndani yako kwamba hapa kweli ninaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii inakuwa ni ya milele, sio ya muda tena, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anaozalisha, ndio anaotengeneza yale maisha mapya yasiyopotea. Petro wa kwanza 1:23. Tuisome Petro wa kwanza 1:23.
Petro wa kwanza 1:23 nasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwa neno la Mungu, kwa mbegu isiyoharibika, Kwa Roho Mtakatifu na kwa neno la Mungu lenye uhai lisiyopotea. Kwa hiyo hakuna tena nafasi kwamba tutarudi nyuma, hakuna hiyo nafasi. Mageuzi ya tabia hayaondoi dhambi. Mageuzi ya tabia hayaondoi dhambi. Matendo mema hayawezi kufuta dhambi wala kuleta utakaso wa kweli. Matendo mema hayawezi kufuta dhambi wala kuleta utakaso wa kweli. Kwa hiyo sasa, bila Roho Mtakatifu, hata tujitahidi kwa matendo mema kiasi gani, bado sisi tuko kwenye kundi la yule yule, bado ni Sauli. Hata tujitahidi katika matendo mema, kwa sababu ngine tunaweza kufika sasa, tunafika sasa tunasema, bwana, mimi matendo yangu ni mema, kama yule Farisayo alikwenda mbele za Mungu akaanza kujivunia, mimi Bwana si kama yule, nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Matendo mema hayawezi kuondoa dhambi, hayawezi kuondoa dhambi wala kuleta utakaso wa kweli. Kisoma ile Isaya, tuangalie 64 na mstari wa 6. Isaya 64 na mstari wa 6.
Isaya 64 mstari wa 6 inasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Tarudia. Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo.
Kwa hiyo sisi tunapokuwa bila Roho Mtakatifu pamoja na matendo yetu mazuri tunayofanya, Biblia inatuambia sasa, kitabu cha Isaya anasema matendo yetu yote ya haki, yaani yale matendo mema, ni kama nguo iliyotiwa unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Lakini kuzaliwa upya hufuta dhambi kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika kuzaliwa upya, yeye anafuta dhambi zote tulizo nazo. Anatukia damu ya Yesu Kristo, anafuta dhambi zote, hatia zote zinaondoka, anatupa asili mpya. Tuangalie sasa katika Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana na ule sura ya kwanza na ule mstari wa 7.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 inasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Roho Mtakatifu anatumia damu ya Yesu kutusafisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Lakini ya mwisho, hii mageuzi ya tabia yanategemea nidhamu ya mtu, hutegemea nidhamu ya mtu, inategemea na uamuzi wa wanadamu, nguvu za kujizuia na juhudi za kutenda mema. Hii inategemea nidhamu ambayo mtu mwenyewe anaiweka, uamuzi wa mwanadamu, nguvu za kujizuia na juhudi zile za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni zile hali ya unajizuia, sitaki kufanya kitu fulani, lakini ndani tayari ulishafanya.
Yesu asifiwe. Unakuwa sawa sawa tu na yule ambaye amefanyaje? Yaani inakuwa ni ile hali ya wewe mwenyewe kujizuia, nidhamu yako binafsi ya kujizuia, hali ya kimwili unaijizuia. Kwa hiyo inatokana na nidhamu ya kimwili, lakini sio Roho Mtakatifu. Asili mpya bado ni yule yule. Tukikutazama bado katika Mungu akikutazama anakuona bado kuona wewe ni asili ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Utakwenda kwa muda tu. Bwana sasa andiko linasema katika ile Warumi 7:18. Paulo hapa alikuwa anajaribu kufunua siri ya mtu ambaye anaishi katika mageuzi ya kitabia bila Roho Mtakatifu. Anasema kuna mambo anajitahidi kutaka kufanya kumpendeza Mungu, lakini kwa sababu ya niko katika asili ya dhambi na mauti, anaona sasa kila anaotaka kufanya lililo zuri alitende, bali lililo ovu alitenda. Anawaza kutenda lililo jema, lakini anaotenda na anatenda lililo ovu. Tusome ile Warumi 7 ule mstari wa 18. Warumi 7 na mstari wa 18.
Warumi 7 mstari wa 18 anasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Huyu ni Paulo katika asili ile anaizungumzia, bado yuko katika asili ya dhambi. Bwana anatuambia kwamba katika ile nguvu ya asili ya mauti na dhambi utajitahidi ufanye, lakini utaweza kutenda matendo yaliyo mema. Lakini sasa katika kuzaliwa upya, katika hali hii hutegemea na neema na imani. Mtu aliyozaliwa kwa upya anakuwa ndani ya Kristo na anawezeshwa si kwa sababu ya bidii zake, bali tayari ile neema tumeshageuza sasa, tumekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Soma Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9. Itaonyesha namna ambavyo tumeokolewa kwa neema.
Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu.
Kwa hiyo sasa tunajifunza kwa hii tulichokiangalia utofauti wa mageuzi ya tabia na yule mtu ambaye amegeuzwa, amekuwa upya, amezaliwa kwa upya kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa tunajifunza ni mageuzi yanayotokana na jitihada za kibinadamu. Kwa hiyo bado mtu ni yule yule na asili ni ile ile ambayo imeshikamana na ufalme wa giza na mkuu wa anga wa uwezo wa giza. Kwa hata yale matendo ambayo matunda yatakayotegemewa kutoka yatakuwa bado ni yale yale ya giza. Lakini mtu aliyozaliwa kwa Roho Mtakatifu, huyo amebadilishwa asili yake kabisa, hawi yule wa zamani, amekuwa kiumbe kipya na ya kale yamepita. Ameunganishwa pamoja na asili ya Kristo na kufanana kwa mwenendo, matendo na mawazo na kila kitu. Maana sasa Paulo anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 3, hata imekuwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, amekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya ni pale ambapo sasa tumeshazaliwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Twende sasa kwenye kazi nyingine. Ile ilikuwa ni kazi ya kuzaliwa upya. Huko mbeleni tutakuja kujifunza namna mtu anapoweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Majira yatakapotimia huko mbele, tutajifunza namna ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Na sasa tutapokea sasa kuwa asili mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ushajazwa, basi tutazidi kumwomba tuendelee kujazwa zaidi na zaidi na zaidi.
Twende sasa kwenye kazi nyingine ya Roho Mtakatifu. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kufundisha na kukumbusha. Kufundisha na kukumbusha. Tusome ile Yohana 14 na ule mstari wa 26. Yohana 14 na ule mstari wa 26.
Yohana 14 mstari wa 26 inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba amempeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Kwa hiyo sasa hapa Bwana Yesu alikuwa anazungumza kutoka Yohana 14:26. Wakati anakaribia kuondoka duniani, anasema nitawaletea msaidizi. Msaidizi. Kumbuka tulijifunza juu ya kukumbuka na kufundisha na kukumbuka tulipokuwa tunatazama nafsi ya Roho Mtakatifu. Lakini sasa hivi tunatazama sasa katika zile kazi za Roho Mtakatifu katika Agano Jipya. Kazi mojawapo ni kutufundisha na kutukumbusha. Ukiangalia huyu msaidizi ambao Yesu anasema kwa lugha ya Kigiriki imetamkwa kama Parakletos. Tulizungumza, tulikuwa tunaangalia katika zile nafsi ya Roho Mtakatifu. Tulisema huyu ni mshauri. Tuliziangalia zile M tano na bali tukaongeza zikawa 4 zikawa 5. Ni mshauri. Huyu ni msaidizi wa karibu. Huyu ni hizo ni mbili. Yeye ni mshauri, yeye ni mwalimu, yeye ni mfariji, yeye ni msaidizi wa karibu. Neno Parakletos ni ile ile kazi ambayo Yesu alikuwa akifanya. Ndio hiyo anasema nitawaletea msaidizi mwingine mwenye sifa na tabia kama yeye alivyokuwa duniani. Kwa maana nyingine ni Yesu asiyozuilika katika mwili. Kwa sasa kazi kubwa ambayo Bwana Yesu anamleta, anasema huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha na kutufundisha. Sasa kama hatuna Roho Mtakatifu, nani anaotufundisha? Nani anaotukumbusha? Na kama una Roho Mtakatifu yoyote, hauna Roho Mtakatifu, jua kuna roho nyingine ipo inakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama utakumbushwa, hautafundishwa Roho Mtakatifu, jua ya kwamba dunia itakukumbusha. Jua kwamba kutakuwa kuna roho zingine, mfalme wa uganga na uweza atakufundisha. Kwa hiyo Bwana Yesu alitambua hilo, akasema mimi sitawaacha yatima, Roho Mtakatifu atakaa ndani yenu. Huyo atakuwa mshauri wa ajabu, huyo atakuwa mwalimu wa kipekee wa kiroho, huyo atakuwa ni mfariji, lakini pia atakuwa ni msaidi wa karibu mno. Kwa kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha na kutukumbusha pia mambo yote ambayo Kristo alifundisha, hata yale ambayo pengine hujaona atakuwa anakuambia na kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye peke yake ndiye anayefanya neno lile tunalolisikia liweze kuwa hai ndani yetu. Bila yeye lile neno tunalolisikia haliji hai, linakuwa la kawaida tu. Soma ile Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 13.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 nasema, nayo twayanena si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya binadamu, bali yaliyofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Sasa hapa kuna neno linasema twayasema haya si kwa maneno. Mtume Paulo alikuwa akisema maneno ambayo hajafundishwa na mwanadamu. Tunayasema haya si kwa maneno yaliyofundishwa na hekima ya kibinadamu, kwamba hakuna hekima ya kibinadamu ambayo inaweza ikafunua siri iliyofichwa kwenye maandiko na kuijua ile kweli zilizopo kwenye maandiko. Hakuna. Kwa hiyo sasa Paulo mtume anasema nasi twayanena si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali kwa yale yaliyofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa rohoni. Ni mambo ambayo hayatambulikani kwa jinsi ya kimwili, kwa jinsi ya akili za kibinadamu, hayawezi bila Roho Mtakatifu kuingilia na kuachia ufunuo wa kiroho. Na huo ufunuo ndio unakuwa mwanga unaotuongoza na kutupa uzima katika maisha yetu. Sasa tuangalie sasa kazi kuu za Roho Mtakatifu katika kufundisha na kukumbusha. Ni kazi gani ambazo anazifanya katika maisha yetu? Ni kazi gani? Mambo ya muhimu kabisa haya na ya msingi katika maisha yetu. Hili kwa sababu sisi tunataka kumpendeza Mungu na hakuna anaweza kumpendeza kwa nguvu zako. Tukijua siri, tutajua namna ya kumng'ang'ania Roho Mtakatifu na kulia siku zote mpaka atakapokaa ndani yako. Anasema, je, yeye hataacha kuwapa Roho Mtakatifu katika Luka 18 ukisoma ile sura ya kwanza, wale wanaomuomba usiku na mchana, hakika atawapa. Kazi kuu ya Roho Mtakatifu katika kufundisha, ya kwanza ni kufunua maana ya maandiko. Kufunua maana ya maandiko. Biblia inatuambia kwamba hakuna mtu hata awe na level ya profesa, hata wewe una degree sijui ngapi, zote unazo dunia nzima, zote unazojua katika idara hizi za kitaaluma, uwe na uzoefu kiasi gani, wewe ni askofu na miaka hata 60 au 100 na uzoefu wote, na ukijua na hekima yote ya kiduniani, hakuna mtu ambaye anaweza kuelewa siri ambayo imefichwa katika maandiko bila Roho Mtakatifu kuachia ufunuo, na ule ufunuo ndio unakuwa mwangaza. Hayupo.